Leo nitakuletea stori za watu watatu tofauti ambao ni mastaa. Sasa tutaanza na stori ya msanii kutoka hapa hapa nyumbani anayekwenda kwa jina la 20%. Unataka kufahamu kwa nini 20% mpaka dakika hii ni kama mtu ambaye anaonekana amedrop kwenye mziki? Basi usiweze kuondoka hapa, cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yangu hii kwa ajili ya taarifa zaidi. Stori ya pili inamhusu nyota wa dunia, huyu anaitwa Justin Bieber, kuhusu kununua gari ambayo ina uwezo wa kuelea mpaka katika maji. Na stori ya tatu pia inamhusu bilionea wa dunia, huyu anaitwa Elon Musk, ambapo ameamua kutengeneza maroboti yake ambayo yatakuwa yanatumika kama wanawake. Hivyo basi changamoto zetu za sisi wanaume za kuwatumia madada nauli zitakuwa zimeishia hapa, kwa sababu ukiwa na roboti bwana, mchongo wote unakuwa umemalizika. Ehe. Tukianza na story ya hapa nyumbani ya msanii 20% ameweza kufunguka katika mahojiano ambayo alikuwa akifanya na moja kati ya kituo cha habari. Ameweza kusema kwamba, na nukuu maneno yake ambayo aliweza kuyatamka kipindi akiwa anahojiwa: "Ni kweli nimefilisika, lakini sikosi pesa ya kula. Nimefilisika zaidi kwenye muziki, na hii inatokana na watu walivyobadilisha mziki. Tofauti na taarifa zinazosambaa huko mitaani kwamba nakosa pa kulala na wala sina pesa ya kula, sio kweli. Nina mashamba Mwanza na Morogoro, nina kibanda changu nyumbani kwetu, na mimi kuishi kwenye nyumba za kupanga sijaanza leo. Tangu enzi hizo nimekuwa nikiishi kwenye nyumba ya kupanga. Nikiamua kuwa kichaa kama walivyo wao, naweza nikawa star mkubwa zaidi yao, ila mimi sipendi njia za mkato. Freemason walishanifuata mara tatu, wakataka nijiunge na chama chao nifanikiwe haraka, lakini nilikataa kufanikiwa kwa kutumia njia hizo. Baada ya shetani kutuma wapambe wake kuja kunishawishi, sasa ameamua kuja mwenyewe. Matatizo hayaishi kwenye familia yangu, na nakumbuka waliwahi kuniambia ukichoka kuteseka utaniambia." E bwana, hayo ni maneno ya mtu mzima 20%, ambapo anasema kwamba Freemason wamekuwa wakimwandama sana, na hii ni kwa sababu walishawahi kumtaka na yeye pia akawa ameweza kuwakataa kwamba hataki kufanikiwa kwa njia za mikato mikato. Sasa utajiuliza mwenyewe kichwani mwako kwamba hawa wasanii ambao wana trend sasa hivi vipi, wanaishi katika mazingira gani? Wanaishi katika mazingira ya Freemason au ni Mungu tu ameamua kuwasaidia? Bwana, ajibu unalo. Hivyo basi ukimya wa 20% sio kwamba labda ni kupenda, hapana, ni kwamba Freemason wameshaweza kumdhibiti na hawataki afanikiwe pabila yeye kujiunga nao. Hiyo ni story ambayo ilikuwa inamhusu 20%. Sasa tuende tukaangaze story ambayo inamhusu Justin Bieber. Ni kwamba msanii nyota wa duniani Justin Bieber amenunua Rolls Royce ambayo imepewa jina la Uriel, ambayo imetengenezwa mifumo maalum inayoifanya iwe inaelea, floating. Justin Bieber alitoa wazo kwa kampuni ya West Coast Custom ambao ni watengenezaji wa magari. Wazo la Bieber likabadilishwa mpaka kupata uhalisia wake. Wazo hili limechukua takriban miaka 3 mpaka kukamilika na kuleta Rolls Royce aina ya Uriel ambayo alikuwa anaipenda sana msanii huyo wa Marekani Justin Bieber. Kwa sasa gari hili anamiliki msanii Justin Bieber peke yake na bei yake itawekwa hadharani ili wateja wengine wapate nafasi ya kuinunua. Umeona, hizo ni habari ambazo ni za moto moto sana, hizo ni za ndani, huwezi kuzipata kokote bali katika chaneli hii. Sasa taarifa hizi na zingine zaidi, ili uweze kuzipata, uweze kusubscribe, like na kucomment katika page hii hapa, ili uwe wa kwanza kupata all notification ambazo tutakuwa na release hapa. Bwana, tukaangaze story ya tatu ambayo inamhusu Elon Musk. Bwana, ni kwamba mchizi huyu Elon Musk yupo katika hatua za mwisho kukamilisha maroboti ya kike ambayo yatatumika kama wake za watu. Kwa mara ya kwanza wanaume watakuwa na wanawake ambao hawaringi, hawachiti wala hawali nauli. Yaani hawa ukiwatumia tu, e bwana, njoo wanakuja. Ni mademu wakali, pisi kali hizi. Yaani kwamba chochote utakachotaka ndicho kinachofanya. Ukienda kazini unamwacha nyumbani, anakupikia, anakuandalia maji ya kuoga, anakufanyia chochote kile. Hivyo basi huyu bwana Elon Musk yeye atakuwa kama baba mkwe, kwa sababu ukitaka demu wa kiroboti unapeleka mahali pale nyumbani kwake, anaweza kukuozesha bintie ambaye ni roboti Atakupa mifumo yote yani misingi yote ambayo wewe unatakiwa uishi naye. Baada ya hapo unaweza kufanya vipengele vyako wewe pamoja na mkeo roboti. Ana joto, ana ladha fresh, pisikali, msafi, nini, anakujali na kila kitu. Hivyo basi kwa wewe ambaye unataka kumuoa binti roboti, utatucheki sisi hapa katika chaneli yetu hii hapa, tutakupa mipango jinsi ya kuweza kuwafikia hao mabwana. Usiondoke katika chaneli hii bila kulike, kusubscribe na kucomment. Karibu kwa taarifa nyingine tena. Asante.